Badawi kwa ufupi ndio tumekuja naye, yeye ndio atatukamilishia hafla yetu kwa namna ambayo kwamba atakayoweza, kwa sababu vijana wamesoma na wametafsiri mengi tumeyapata katika Qur'ani iliyosoma kwa ufupi, zimetajwa sifa za pepo, na sifa za pepo twazijua sisi kwa ufupi. Ndani ya pepo hakuna kufa, hakuna kuugua, hakuna dhiki, husikii hata neno la kukutia dhiki, wacha hali na neno la kukutia dhiki hakuna. Na sifa nyingi zimetajwa, mathalu jannati allati uidat lilmuttaqin, mfano wa pepo walioandaliwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Pepo wefikiria, katika pepo kuna mto wa asali. Asali hivi sasa leo tutazunguka majumba mengi asali hawana, chupa shilingi 1000, huwezi mto wapita. Sasa kijana chako akisoma madrasa ndio atapata pepo. Kwa hivyo tuwasikize hawa, watatueleza mazuri mengi inshallah. Tafadhali.
Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma nahala walidun waladan afdala min adabin hasan au kama qala alayhi salatu wasalam wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuweza kukusanyika katika majmaa haya ya kheri. Tunaomba wanaozungumza wanyamaze. Tunaomba wanaozungumza wanyamaze. Wanafunzi kila mmoja amwangalie jirani yake. Wanafunzi kila mmoja aangalie jirani yake. Kama anazungumza mshike mdomo. Akikataa kunyamaza, vuta huo mdomo ukatike ili asikule pilau. Alhamdulillah, tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kujumuika katika kikao hiki cha kheri, kikao ambacho kwamba kiko katika mji wa Mwajaate kama sijaita vibaya, katika maeneo ya Kikoneni kama sijatamka vibaya, katika sub county ya Lungalunga, katika kaunti ya Kwale. Ikiwa ni mara ya kwanza kuafikiwa kufika maeneo kama haya, alivyoeleza mwalimu wetu na shekhe wetu Sheikh Khalfan, tumeafikiwa kutoka sehemu za bara, sehemu za Mumias. Najua wengi wenu mmekunywa sukari ya Mumias Sugar. Kama hujawahi kunywa sukari ya Mumias Sugar, nitume mimi niende nikuletee. Kama Ramisi haifanyi, Mumias Sugar sisi inafanya. Kwa hiyo tunashukuru tumeafikiwa kuhudhuria hafla hii ambayo kwamba ni ya madrasa pamoja na hafla ya kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafla ambayo kwamba imesimamiwa na walimu wa hapa akiwamo ndugu yetu ambaye kwamba tumesoma naye Sheikh Nasoro pamoja na Sheikh Shabani Mkuta. Hawa ni ndugu zetu, tumelazimika kuwa mandugu pamoja na kuwa ni Wabaluya na Wadigo, lakini ilitulazimu tuwe mandugu kwa sababu ya kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikatulazimu tuliposikia ndugu zetu wanao hafla tufanye subra, tusubiri tuweze kuhudhuria hafla kama hii ili na sisi tuweze kupata baraka zinazopatikana katika hafla kama hii. Na uhakika ni kwamba tumeona kazi hapo kwamba inafanyika. Tumeona watoto namna wanavyosoma Qur'ani mzuri, Qur'ani kwa lugha faswaha. Tumeona namna watoto wanatoa khutba mzuri na istiradhati mzuri. Tumeona namna watoto wanasoma kaswaid ambazo kwamba ndani yake zina mafunzo na mawaidha. Na haya ndio mambo aliyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametaka watoto wafundishwe adabu, Mtume ametaka watoto wafundishwe elimu, na akasema Mtume, hakuna zawadi bora ambayo kwamba mzazi atampa mtoto wake kuliko kumpa mtoto elimu. Leo mujitama umeharibika, society ambazo kwamba twatoka ndani zimeoza kwa sababu watoto hawataki kusoma. Lakini leo tumeona watoto wanasimama hapa mbele wanasoma mambo mazuri, na yanatupa matumaini kwamba kesho wao ndio viongozi ambao kwamba watashikilia mujitama kama huu. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo kwamba inastahili kupongezwa na ni kazi ambayo kwamba inastahili kutiliwa moyo iweze kuendelea, pamoja na kuwa inao changamoto mingi, namna ameeleza Ustadh Nasoro, inao changamoto mingi, lakini kawaida kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa na kazi na changamoto na inahitaji subra kutoka pande zote. Kwa hiyo tunashukuru kwa kazi hizi wazazi wa mji huu, japo ilitupiga chenga kidogo, manake mara mingi hata ukienda kwenye shule utakuta wazazi katika zile graduations wanakuwa wengi. Manake unaweza kuta labda kama watoto wanataharaj aidha madrasa ama wana graduate shuleni, utaweza kuta mtoto mmoja wamekuja wazazi watatu. Mtoto akigraduate unaweza kuta mamake mtoto amekuja, mjombake mtoto amekuja, ndugu yake huyo mtoto amekuja. Mara mingi katika sherehe kama hizi wazazi huwa ni wengi, lakini leo tumeshangaa hapa watoto ni wengi zaidi ya wazazi. Sijui wazazi wetu walioko hapa, kila mtoto ako na watoto 9 9 hapa, ama wazazi wengine hawajakuja. Lakini kazi kama hizi zinatakikana kutiliwa moyo, hata kama itakuwa ni ngumu, vile imeelezwa katika hutuba, ni ngumu kulipa fees sababu ya hali, lakini kule kuja tu siku ya leo kuja kuhudhuria hafla kama hii inampatia ile tashjia, unamfanyia tashjia mwalimu, mwalimu atakuwa na ile morali kule kupata wazazi wameketi kwa wingi, watoto wako kwa wingi, wageni wamekuja. Lakini lao itakuwa kulipa, hatutaki kulipa, kuhudhuria pia function zenyewe, hafla zenyewe hatutaki, basi itakuwa tunarudisha dini nyuma. Kwa hivyo wazazi, hakuna jambo la muhimu ambalo kwamba utamwachia mtoto wako kuliko kumsomesha ilmu ambapo kwamba itampa adabu njema. Tumemsikia mheshimiwa kutoka katika ofisi ya gavana katika hotuba yake alipozungumza akasema yale mambo matatu ambayo kwamba ni muhimu kwa mwanadamu. Ametaja baada ya kwanza, la pili ametaja ni masomo. Watoto tuwasomesheni, watoto wasome dini, watoto wasome pia na dunia yao, watoto wajue Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo ulimwengu ambao kwamba tuko ndani yake, hata hapa tu mji ambao kwamba tuko hapa, hayo masala ambayo kwamba yameenea katika mitandao, hayo yameenea. Sisi tuliyasikia mwanzo tukaona ni porojo, tukaona ni stori za Abunuwasi, lakini kila wakati unapoenda tumeona kumbe ni mambo yako, na haswa mji huu. Kwa hivyo kama itakuwa mtoto wako hajasoma dini, yakimpata mtu aliyosoma dini atajua dua za kusoma na yanamuepuka, lakini akimpata mtoto hajasoma dini yatamsumbua, atapoteza vya kupoteza na itakuwa hasara. Kwa hivyo ulimwengu tunaoelekea lazima tusome dini na lazima tujueni kwamba dini ndio itakuwa silaha yetu. Dini ndio itakuwa silaha yetu na ndio itakuwa kitu cha kwanza kitatutetea hata wakati tumepatwa na maswali. Kwa hivyo wakati umekuwa mchache na muda umeenda sana. Tulivyoambiwa walimu wametoka mbali, hatutaki kurefusha mazungumzo. Kuna walimu hapa wametoka Tana River County wamekuja hapa katika hafla ya leo. Kuna walimu hapa wametoka Kilifi County, tuko nao katika hafla ya leo. Kuna walimu wenyeji wa hapa wametoka Kwale County, tunao hapa, na tulivyoambiwa kuna walimu kutoka Kakamega County. Kwa hivyo wanaenda mbali hao walimu, hatutataka ikuwe mazungumzo marefu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tutamkaribisha mdiri wa Markazul Haddad namna tulivyoashiriwa, yeye pia atawahutubu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Katika khasais aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mambo aliyohusishwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ni jawami'ul kalim. Mtume ilikuwa haongei sana, anaongea machache, lakini yana faida kubwa na yana ilmu nyingi sana. Kwa hivyo maneno kutoka kwa ndugu yangu Ustadh Abdullah Musa Washali, ameongea maneno machache lakini yana maana kubwa, yana faida sana. Mimi sitozungumza kwa sababu tunaambiwa khairul kalami ma qalla wa dalla. Maneno machache ni yale ambayo, maneno bora ya maneno ni yale ambayo kwamba yanazungumzwa kwa uchache lakini yana faida na maana. Kwa hivyo tumemsikia hapa Ustadh Washali, na mimi pia nimewekwa baina ya mashekhe wawili, baina ya Ustadh Washali na Sayyid Muhammad Badawi, na hawa wawili ndo mara yao ya kwanza kuhudhuria hafla hii, na mimi huu ndo mwaka wangu wa tatu kuhudhuria hafla hii. Sasa maadamu mimi si mgeni, nimekuja mara nyingi, wao ndo tunafaa tuwasikilize na tupate faida kutoka kwao. Kwa hivyo langu mimi ni kutoa shukrani kwa ndugu yetu Ustadh Nasir na walimu wenzake na wanafunzi na wazazi, namna walivyoandaa hafla kama hii, namna watoto walivyosoma isti'rad, walivyosoma qasaid, walivyosoma Qur'ani, mashaallah. Na kila mwaka tukija tunaona mabadiliko. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie subra zaidi inshallah walimu wetu, na awapatie nguvu ya kuendesha da'wa kama hii inshallah taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sahibi alhidayah wa ala alihi wa sahbihi an-nujum ar-rashad, amma ba'd. Kwa hakika wakati pia hauruhusu mazungumzo zaidi yaliyozungumzwa. Alhamdulillah, yamezungumzwa ya kutosha, ni sisi tuwafanyie kazi na kadhalika. Leo ni siku ya wanafunzi na walimu. Alhamdulillah, tumewasikia wanafunzi dori lao kubwa, wamesomea masomo mbalimbali, ikijulisha ya kuwa madrasa yafanya kazi. Alhamdulillah, na tumepiga na maulidi pamoja na ikhtisari, na hii ndio tarika yetu. Tarika ndio hii, ilmu na matwari. Tarika yetu ni ilmu na matwari. Tukiwa kwenye matwari, tuko kwenye ibada, kwa sababu upigwe twari kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upigwe twari kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upigwe twari kasida za dua, kasida za mauidha. Na tukiwa katika ilmu, basi tuko kwenye ilmu ambayo kwamba ile ile tulioletewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awabarikie walimu, Mwenyezi Mungu awabarikie wanafunzi, Mwenyezi Mungu awabarikie na wazazi. Nao si wazazi kusimama kutekeleza dori lao, wangalisoma hawa wanafunzi. Ni wazazi wafanye bidii zaidi, na wanafunzi wenyewe wafanye bidii zaidi, na walimu wawe na subra zaidi. Jambo kama hili la dini lataka subra. Ukiwa na subra na ukafanya lillahi, basi utafaulu.
Na hijra, sisi leo tuko katika wakati wa hijra. Mtume hakufaulu hivi hivi, alitolewa Maka alipozaliwa, akaenda Taifa akapigwa mengi ambako tunajua sisi, lakini mwisho Mwenyezi Mungu alimpeleka Madina na mwisho Maka ikawa chini yake na ulimwengu mzima ukawa chini yake. Na sisi tukisubiri kila kitu kitakuwa chini yetu inshallah taala. Wafakana Allahu yakum wa yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. فرج على المسلمين. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وتحفظنا في جميع أطوارنا وتحركاتنا
بجميل رعايتك وحسن، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أماننا، وتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضر، وفي طرائق اتباعه من السالك، ولحقك وحقه من الماء، ولعهدك من الحافظ.
وحسين حمايتك.
اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تعد، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخ. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفى أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمن بما، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووصل ووالاه وضاع وهم بركة وشرفية أولادنا ووالد وأهل قدرنا ووالد وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار والشهور، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنا. واكشف اللهم كربة المكروب، واقضي دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائب، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط الهدى إلى الحق في جميع النواحي والأرض، وأيد بتأييد منتك ونصر على المعاندين من المنافقين، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع وفي الحصن المكين من الذنوب والخطأ، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الإسلام الأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja hapa kwa sababu ya uongozi ambao uko nao sahihi wa sehemu ya Pongwe Kikoneni. Nimechelewa kwa majukumu ambayo nilikuwa nimepandana nayo, nikachelewa kidogo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa. Kuna kiongozi wetu wa Pongwe Kikoneni anaitwa Bwana Omar Madunga, na kiongozi huyu tungekuwa naye hapa kwa sababu ameweza kuepukika, hakuweza kufika, akatuma mimi mwakilishi nije nimwakilishe, kwa sababu dini kwake yeye haifanyii siasa. Vitu vyote yeye katika dini, katika maradhi hafanyii siasa wala ugonjwa kwa ujumla.
Sema kifo lazima na maradhi binadamu ni lazima. Ona, na dini ndio kiungilo muhimu ambacho itatetea ummati Muhammad. Kama vile saa hii watu wameingia mtafaruku mwingi sana, na mtafaruku huu umeingia kwa sababu Mwenyezi Mungu kila siku anapatia vipimo katika imani zetu, na Mwenyezi Mungu ashasema idha jaa nasrullahi wal fathu, dini yake ashainusuru. Ni sisi tuwe na ulinganio zaidi, wazazi, wanafunzi, tuwahimize watoto wetu kwenye madrasa kama hivi waje wasome kwa sababu ya kesho yetu. Wakati mzazi mtoto wako hapa akichukua elimu, wewe umekuwa wetwa marehemu kwenye kitanda kile, wakati ni maiti, mtoto huyu ndiye ambaye atakuombea wewe kesho yako ya akhera. Ukiitwa marehemu utazikwa, mtoto huyu ndiye ambaye atatoa sadaka ya elimu yake kwa sababu ya kesho yako akhera. Lakini masikitiko makubwa, kuna vitu sisi twavipuza na tuvilinganii vile vile. Ninaomba kwa unyenyekevu, zoezi kama hili tujitokeze kwa nguvu zaidi kuwatia watoto wetu moyo. Wenzetu wanasemekana tuna Mumias na wamesema kwa sababu jambo la dini hawezi kuelekea mkono kando, wamefika hapa kutunga mkono. Mimi nipatiwa sadaka ndogo na mheshimiwa, na nitaitoa kwa yule mhusika mwalimu hapa, nitamkabidhi insha Allah kusudi kuendeleza ile mapungufu madogo ambayo kwa pale mheshimiwa sana aliongezea, kwa sababu kidogo ameshikika. Insha Allah Mheshimiwa Omar Maduga nafikiri kiongozi wetu wa Pungu Kikoneni, na tuko naye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na 2027 Mungu akipenda, asa muombe dua, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanafuatana na hizi siasa, fitna, hasadi zote za watu kama hawa. Niomba dua zenu wazazi, wanafunzi na walimu, kusudi Mwenyezi Mungu apate wepesi katika safari yake inshallah. Na mimi sitazungumza zaidi hapo. Kuna mamangu pia Mwanaisha Kizuga, hafla kama hii shekhe, naomba kwa unyenyekevu pia nipate mwaliko mapema. Tungekuwa naye hapa leo hii ama tungepata ujumbe wake, lakini hakuweza kupata ujumbe, umefaa kushatukizia masuala kama haya. Lakini inshallah kila kuchapo tutazidi kujipanga na mama yule, nafikiri naibu wa serikali, lakini wataka Women Rep 2027 Mungu akipenda. Inshallah, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi na tupeleke safari njema rabbil alamin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwa hiyo tumesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukurani kwa niaba ya Mwalimu Nasiri na watu wa Mwajaate na madrasa hii. Wanawashukuru kwa kuwaunga mkono kwa kuhudhuria kwenu. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kila upungufu ambao mmewaona basi mwasamehe na wachukulie kwamba wamekosea. Kwa hiyo wanataka msamaha, mwape msamaha, na wanawashukuru sana tena sana kwa kuhudhuria kwenu. Mwenyezi Mungu insha Allah atawalipa kheri na murudi salama insha Allah huko mnakotoka, awarudishe salama. Na nimepata ombi kwamba tunaambia Sharifu hapa tuombee dua kwa mambo mengi ambayo yako, na pia tumuombee dua Ustadhi Ramadhani ambaye hali yake kidogo si nzuri. Kwa hiyo Sharifu atatuongoza kwanza tuombee dua Ustadhi Ramadhani, alafu na baadaye na dua ya jumla ambayo itakuwa ya watu wote inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وسلم. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحيم المساكين، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. ربنا سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمعال والعيال، إنك سميع الدعاء. اللهم احفظنا، اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا برحمتك علينا فلا نهلك، وأنت ثقتنا ورجاؤنا. يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا درك الهالكين أدركنا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب الناس مذهب الباس، اشفي أنت شافي، وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش الكريم أن يشفيه ويعافيه ويشفي جميع مرضى المسلمين ويعافيهم. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يشفيه ويعافيه ويشفي جميع مرضى المسلمين ويعافيهم. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يشفيه ويعافيه ويشفي جميع مرضى المسلمين ويعافيهم برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين. اللهم استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا، وقوي أبداننا وسهل حاجاتنا، واشف مرضانا وارحم موتانا واعف مبتلانا، واغفر لنا والوالدين وارض عنا وتقبل منا، وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم من أرادنا بسوء أو كادنا بشيء من المكروه كائن من كان، فاجعل إرادته عائدا إلى نحره، واجعل أمره كله إلى عسره، واجعله في الانتكاس والانعكاس، وأسقطه على وجه الأرض بأم الراس بحق قل أعوذ برب الناس. اللهم من حفر لنا حفرة اجعله واقعا فيها، ومن نصب لنا شبكة الخداع اجعله يا سيدي مسوكا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها بحق كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، واحفظنا فأنت خير الحافظين، برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. استجب دعاءنا. اللهم إنك أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فها نحن ندعوك فاستجب لنا إنك لا تخلف الميعاد. بفضلك أقبلنا على ما فينا، بفضلك أقبلنا على ما فينا، بفضلك أقبلنا على ما فينا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.